Naitwa David Damian Mulokozi, ni mkurugenzi mtendaji wa Mati Super Brand Limited iliyoko hapa Babati Manyara. Kama nikipata nafasi ya kumuona Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kuna mambo machache ambayo nitakuwa nitaongea naye, lakini hasa la kwanza nitampongeza kwa sababu kiukweli nikiangalia huko ambako tumetoka kwa viwanda, uanzishaji wa viwanda na upatikanaji wa vibali ilikuwa ni changamoto kubwa sana na ilikuwa haiwezekani. Kwanza wewe unaanzisha kiwanda ambacho kinaenda kuwa na ushindani na kiwanda fulani ambacho ni kikubwa, labda unataka kwenda kuishia jela. Watu wengi walikuwa wameanzisha, una mtaji kidogo, labda una mtaji wa shilingi milioni 100, umekopa mahali, unajua kabisa hii itatosha mashine kadhaa, vitu fulani vitapatikana kwa muda ili niweze. Sasa unaanzisha, unanunua mashine, kila kitu, kusajili tu product, bidhaa yako ili iweze kuingia sokoni ilikuwa inaweza kuchukua hata miaka 2. Sasa ndani ya miaka 2 unaona unasubiri yani miaka 2, utapata wapi pesa ya kuendesha miaka 2 wakati unasubiria vibali? Na baada ya hapo ndani ya miaka 2 unaambiwa bwana kibali haujameet standard, imeshindikana na nini. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Lakini kingine pia nitamfikishia rais ujumbe kutoka kwa watu wa mataifa mbalimbali. Mimi nimekuwa nikisafiri nikienda sehemu tofauti tofauti duniani, na Wakenya, nikupe tu mfano wa Kenya, wanamsaluti Rais Magufuli na wanatamani kwamba Rais Magufuli angekuwa mpaka rais wa Kenya, kulingana na ule utaratibu na vile wanaiona Tanzania inapaa. Wakenya wanaona kabisa kwamba sasa Kenya imesimama, Tanzania inakwenda juu. Na ni watu wafanya biashara wakubwa, baadhi ya supplier ambao sisi tunadili nao kwenye bidhaa zetu, kwenye biashara zetu, wanatamani sana kama Rais Magufuli angekuwa rais wa Kenya, kulingana na utaratibu huo, kukomesha mambo ya rushwa, usimamizi, vitu unaona sasa hivi Tanzania vinakwenda, hakuna mambo ya rushwa rushwa zile za ambazo zilikuwa zimezoeleka za kijinga. Kwa hiyo nchi kama nchi inakwenda na iko sehemu nzuri sana. Kuanzisha biashara au ya kiwanda Tanzania, una serikali inakusupport kwa sehemu kubwa sana ili kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo vibali sasa hivi havichelewi, labda wewe mwenyewe ushindwe kuwa na vile viwango ambavyo vinatakiwa, lakini kama una miti vile viwango vyote na vibali vinapatikana kwa haraka sana na wala havihitaji kujuana na mtu. Tofauti na zamani, ulikuwa ukitaka kibali sehemu fulani lazima uwe na mtu ambaye mnafahamiana yuko eneo hili, lakini kwa sasa wewe unaandaa sample zako unapeleka kule, zinakuwa approved. Kama kuna shida utajibiwa kwamba kuna shida, rekebisha sehemu fulani. Ukirekebisha ndani ya wiki moja, siku 10, 15 umeshapata vibali vyote, umemaliza. Kwa hiyo kwa sasa hivi hii Tanzania ya viwanda ni tofauti na ile Tanzania ya nyuma ambayo tulikuwa tumeizoea. Kwa hiyo hata kwa wageni walioko nje ya Tanzania wanakaribishwa Tanzania kuja kuwekeza. Fursa zipo, soko kubwa, population ya Tanzania inakuwa kila siku. Kwa hiyo soko tu la ndani linatosha kabisa mtu kuja kuwekeza Tanzania na kunufaika.
Asante sana. Mimi naitwa Gwandumi Mpoma, ni meneja mauzo na masoko wa Mati Super Brands Limited. Sisi kwa upande wa usambazaji wa bidhaa zetu ambazo ni vinywaji aina tatu, tuna Set Pineapple Flavor, tuna Strong Dry Gin na Strong Coffee. Tumejipanga kiasi kwamba tunapatikana katika mikoa yote ya Tanzania. Na njia tunayotumia kuhakikisha kwamba bidhaa yetu inakuwepo sokoni muda wote ni kwamba tuna depot zetu za kampuni ambazo ziko katika makao makuu yote ya kanda, kwa maana ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Mwanza. Lakini pia tuna timu ya watu wetu wa mauzo ambao huwa wanawatembelea wateja kila siku kuhakikisha kwamba wanazipata bidhaa bila matatizo. Pamoja na hayo pia tumeingia ubia na wafanyabiashara wakubwa ambao wanafanya kazi kwa niaba ya kampuni kama wasambazaji katika masoko hayo. Kwa hiyo kwa wakati wowote na maeneo yote bidhaa zetu tumehakikisha kwamba zinapatikana na kwa bei ambayo kila mmoja anaweza kuimudu.
Hao wasambazaji wananufaikaje kwa kufanya biashara na ninyi?
Hao wafanyabiashara ni kwamba tumeingia ubia nao kwa makubaliano ya kibiashara. Kwa hiyo wao wamewekeza mitaji yao katika kampuni yetu, wanafanya biashara, wanapata faida kama mfanyabiashara mwingine yoyote. Na kwa sababu ya ubora wa bidhaa zetu na bei ambazo tumepanga, sisi kwao ni chaguo la kwanza, wanapendelea kufanya kazi na sisi, naweza kusema hata kuliko na makampuni mengine, kwa sababu wananufaika pia kupitia Mati Super Brands Limited.
Okay, kwa majina naitwa Engineer Reginald Barnabas Anton. Ni Quality Assurance Manager hapa Mati Super Brand Limited. Ni watengenezaji na wasambazaji wa product zaidi ya tatu. Product ya kwanza Ni watengenezaji wa gin. Nikisema gin, tuna product za aina mbili. Tuna Sed Pineapple flavored gin na tuna strong dry gin. Pia tuna portable spirit ambayo inaitwa strong coffee. Upande wa gin, Sed na strong, tunazalisha kwa ubora wa hali ya juu na product zetu zote zina standard ya Tanzania na pia nje ya Tanzania kwa maana ya ndani ya East Africa. Kwa zimekidhi ubora wa Tanzania kwa maana ya TBS na zimekidhi ubora wa ndani ya East Africa kwa maana East Africa Standards. Kwa hiyo product zetu zote ziko ndani ya.